Ushindani kati ya Harmonize na Diamond Platnumz naona hautakuwa na kikomo. Hii ni baada ya Harmonize kuachia ngoma yake ambayo imepata mapokezi mazuri YouTube, na hii ni baada ya Diamond Platnumz siku hiyo hiyo moja kuachia ngoma yake. So katika pande za Instagram, lisali moja kabla ngoma ya Harmonize kuachiliwa, Diamond ameingia na kuandika hivi: mnapoteza muda mwingi sana kuwachonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kuwatumia muda huo kuwapromote ili tushindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Akamaliza na aibu. Haya yote yamechangiwa baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba mida ya saa 1 usiku siku hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz ameachia ngoma, akasema ataachia ngoma ya kwake. So media tofauti tofauti walikuwa wanakuja na headlines tofauti tofauti ya kuwazungumzia wasanii hawa ambao ni Diamond Platnumz na Harmonize. Na ifahamike kuwa Diamond Platnumz siku zote hapendi kushindanishwa na Harmonize kwa sababu yeye ndo amemleta Harmonize katika game hii ya Bongo Flava, yeye ndo amemtambulisha na kumuonyesha njia. Sasa siku zote huwa hapendi kushindanishwa na Harmonize. So ameweka hii kwa kuwaongelea hao wote wenye walikuwa wanakuja na caption zao zao. Naye Harmonize bila kupoteza muda baada ya kuachia ngoma yake akaitoa na caption hii ambayo ameiweka Instagram. Nikinukuu, wachonganishi wote tukutane YouTube, na hii inatazamwa kwa walio na umri wa miaka 18. Haya, wachonganishi wote tukutane YouTube na Konde Boy say so. So Diamond alitumia lugha ya wachonganishi na hapa pia Harmonize vile vile ametumia lugha ya wachonganishi. So hiyo ndo inaendelea katika Instagram, majibizano yao wawili. Cha kutuambia katika comment ni mtazamo wako ni gani katika majibizano hayo, na hii ni The Wave. Subscribe katika channel yetu pendwa, tuko hapa kujuza habari zaidi.